Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive interview kupitia Carrymastory TV. It's another beautiful day. Tuko na Mama Myra aka Gigy Money. Of course pia Gigy hatujamuona muda mrefu, tunamuona kwenye mitandao na nini, na hapa ni nyumbani kwake.
You good?
Au unaonekana kama naumwa sana.
Uko eh?
Niko poa.
Ah, mbona sasa mambo kuumwa tena hayo Gigy?
Yaani hiyo intro yako kwanza mbovu, kama unajua ushawahi kuingia BET Award.
Aha.
Unasikia in the building, Gigy Money, Gigy nini. Wewe mwenyewe kwanza unajiona winner. Unaona nishamaliza interview.
Eh.
Kwanza Gigy, unaendeleaje sasa hivi?
I'm better, niko poa.
Okay. Sawa, na stories zimekuwa mingi sana kwenye mitandao na Gigy anaumwa, Gigy amekuwa mtu wa kulazwa lazwa na nini. Sasa tunataka kujua kuhusiana na issue yako ya afya yako kwanza, so far tuanzie hapa. Shida kwanza ni nini Gigy? Kama umekuwa mtu wa kulazwa lazwa sana.
Nalazwa lazwa kweli, juzi tena nimelazwa ya. Na sasa nikwambia wewe kwa nini unauliza?
Na, no, si mashabiki zako sasa hivi wanakuangalia wanatamani kujua.
Ngoja unatoa siri zangu zake. Yeah. Vidonda vya tumbo.
Okay.
Sasa hivi vidonda. Juzi ilikuwa na vidonda hapa. Sasa hivi huku. Kwa hiyo ni actually ni pombe.
Okay.
Ni pombe ndio inasababisha yote haya.
Lakini unajua wanasema vidonda vya tumbo mpaka mtu anaumwa na vinaanza inampelekea katika hali ambayo ulikuwa nayo wewe, inamaanisha amevipuuzia kwa muda mrefu sana. Pengine ulikuwa unafahamu unaumwa ugonjwa huo before?
No. Sikuwahi kujua. Unajua kuna muda tunaweza tukasema tu hai njaa au labda sija muda mrefu au jana nimekunywa pombe kali au nini. Na sijui niliulizwa hata na Muhimbili una vidonda vya tumbo. Mara nne nne mimi kama sina. Nimevitoa wapi? Juzi ndio vimenionyesha tupu. Tupu hapa mama.
Umesema umeelezea hapo kuhusiana na pombe. Pombe inaweza kama imepelekea hiyo. Ulikuwa haushirikishi pombe na kula?
Kwa madokta pia. Actually pombe inamaliza appetite, pombe inaweza kufanya usijisikie kula muda mrefu, pombe. Sijui wenzangu wanavyoweza kuihandle pombe na chakula, lakini mimi nikisema ninywe pombe siwezi kula, na nadhoofika. Hata
Pengine hilo sasa baada ya kuambia kwamba inatokana na pombe, inaweza kutengeneza lifestyle mpya ya Gigy Money kwamba umeacha pombe au unaelekea kuacha pombe kwa sababu sasa hali imeshaanza kuwa mbaya mpaka unatapika na nini na nini, na umeambiwa kwamba haya yote inatokana na pombe.
Tapika nini na nini nini. Pombe nimeacha, lakini sio kama ile nisema nimekuja jamani, wale wenzangu wasije wakaona kama nimewakataa, hapana, naumwa. Umeelewa?
Wewe umeacha, umepumzika?
Yote inakaa inawezekana, lakini sijasema nimepumzika au nimeacha. Yote mimi sijasema ninaumwa.
Okay. Simu lakini za pombe zinaendelea kama kawaida.
Ha?
Simu za kupigiwa simu ile Gigy tutoke Element 1245 wapi?
Na hizo ndo zinazosababisha nalazwa ovyo. Sababu nasahau mimi binadamu.
Unasahau unataka kwenda ukawake.
Nasahau kama na dozi. Unajua nakunywa dawa.
Kwa kuna mtu anajisahau.
Binadamu mimi kwani natumia nini scraper?
Shemeji akukumbushi.
Sasa mume wangu akiwa yupo ndo najisahau.
Hivi una muda gani sasa hivi umeacha pombe? I mean umepumzika pombe?
Huyu mwezi naenda mwezi.
Mwezi mmoja. Hapo unaona kama mwaka.
Karne. Baba.
Unajua wanasema heshimu sana mahusiano ya mtu, haijalishi yuko na nani, right? Lakini nimeona watu mtandaoni wanakuwa wanachukulia negative kwamba it's like Gigy anapenda kudate na watu aina hii ambao wanaonekana wadogo. In which sasa kwa mimi ninavyofahamu, Gigy mwenyewe pia ni mdogo, sio kama ni mtu mzima. Pengine watu wameanza kusikia stories zako muda mrefu, right?
Mimi nashangaa jamani.
Unaonaje watu wanaanza kukusakama na kuanza ku point out kwamba Gigy you have to date somebody like mtu mzima fulani, mbabu fulani.
Sasa let me tell you something. Huyo mbabu kwa nini usimtafute ukamleta nyumbani kwetu akaenda kutoa mahali, tubabuane? Unaelewa? You need a niwe na mbabu. Let me tell you something like msichokijua kuhusu watu maarufu. Sisi usitegemee eti kuna muda hata tunatamani kuingilia mambo ya watu. Eti kama mama anavyotaka sijui mawe na mtu sijui aina gani. Sometimes sisi tunajaribu kugombanisha kutaka tu mama na fulani, lakini sema atatembea na nani? Au mimi nitatembea na meneja wa benki. Atoke huko na akili zake timamu. Yaani utatembea na watu tasnia yako ndo wanaotuweza. Unajua sisi normally yani game yenyewe tu inavuruga. Kuna muda umeshuka, kuna muda umepanda, kuna muda una mia na bado wewe ni msanii, haijalishi uwe chini uwe juu. Kwa hivyo vitu vinapelekea mtu kujisahau, kujielewa na kujiamulia maisha ambayo anataka kuishi kwenye furaha. Umeelewa? So furaha inasababisha hivyo vitu.
So pengine sasa hapo hapo Gigy, ile mtazamo wa watu kwamba pengine personality ya Gigy ambayo yuko nayo ya ubabe, ya kwamba anataka kucontrol vitu, anataka kuona mwanaume fulani ambaye anaweza akamtawala.
Unaionaje kwamba unataka mwanaume kumtawala, sio kwamba aje kutawala maisha yako.
Kama unaweza, kama una wewe unaweza kumtawala mwanaume, mtawale.
Wewe unapenda mwanaume kutawale au kutawale?
Usinichanganye. Kama unahisi na mtawala pambe, nawe tafuta wa kwako handsome boy, cute baby mwenye na akakupigisha kiini juu afu mtawale. 'Cause a man is a man and no matter what you can tell me shit eti sijui nini na mtawala.
Hivi
Wewe unanigonga kwenye maziwa na mic yako. Manyonyo yangu sogea. Nitatawala na nyinyi msichanganye. Wanasema hivyo. Mimi kwamba natafuta some kind of guy ili nimtawale, no.
Niliona comment ya shabiki mmoja kwenye mtandao, kwenye page yako ya Instagram baada ya kuanza kupost shemeji yetu mpya. Mtu akacomment pale akasema Gigy huyu mwanaume wake anaweza kawa wa 50. Nikamwambia Gigy, kwa haraka haraka Gigy, how many guys ambao umesha date nao?
I don't remember. Siwakumbuki. Mimi I delete them after dating them. Yaani ukishamalizana na mimi pale na kudelete kwenye maisha yangu. And I don't remember anything. Kama ukaulizia mtu hapa nikasema mimi sikumbuki chochote.
Wanafika 50 kweli?
Wewe ushakutembea na watu 50 ungepumua.
Kwa Roja
No, sasa sisi tofauti tofauti.
Siwakumbuki.
Kwa Roja kafika.
Unaweza kafika pia, kwani hiyo ni shida nini?
Kwa Roja nasema amefika.
Kwa uloja. Uloja kiboko naye.
Gigy, tuzungumzie kwa upande wako.
Kwa upande wangu mimi no.
Hawajafika 50.
Hawajafika. Hawajafika. Sina utoaji POP huo. Yaani sina nguvu hiyo.
Na ulisha date mwana
Na mimi mbona na date na watu wengi mbona mnashinda kujizima data? Let's calculate together. Mimi naweza kuwatajia hadi watu tunaotembea nao. Sema ndio italeta shida.
Unakumbuka wote?
Ha?
Lakini sasa
Sio kweli.
Wallahi babangu uko chini.
Gigy, shida inakuja vipi?
Wanajulikana.
Wengine hatuwajui Gigy.
Wengi wanajulikana lakini sitaki.
Si umeona kama huyu Justin tulikuwa tumjui?
Sasa siwezi kumuongelea kutokana na mikataba yetu.
Ndio maana yake ni kwamba kuna wengine si hatuwajui.
Ha?
Kuna wengine si hatuwajui.
Na hata nikiweke nao msiwajua hawafiki 50.
Alafu inawezekana kuna one night stand nini?
Ngoja nikwambie tofauti ya mtandao unavyomsubscribe mtu na mtu anavyoishi. Mimi sivyo watu wanavyoishi. Tuongee ukweli hapa, tutoe mambo ya interview. Naona mnataka kunifanya mimi nionekane kama ndo nimemaliza dunia, nimepanua nikapanuka. Let's go slowly. This is a topic now. Wewe Roja umesafiri mikoa mingapi?
Mimi na wewe?
Mimi na wewe sasa hivi niko serious na wewe. Wewe ushakuona mimi nalala na msanii?
No, sijawahi.
Wewe hapo tumeshasafiri mikoa mingapi? Kuna.
Mingi sana.
Ushakuona mimi nahangaika na mtu? Mimi na vitu vyangu.
Hapana.
Ndo kama hivyo hamjui, mnaona tu kama mtoto, lakini mimi kwangu mtu mzima.
Mara wakasema new boyfriend wa Gigy, yani sasa yani yule huyo bwa mdogo kwamba wewe ni mtu mzima.
Kuimport
Wanasema Gigy ameshakuwa mshangazi.
Si ndio, mimi shangazi yako mimi ni na babako, hauoni?
No, yani the guy anaonekana ni mdogo sana.
Degei gani huyo?
Hamuogopi Gigy Money yule?
Aso mvumona niogopa kaja kuwasalimia hapa kabisa, habari zenu mashemeji.
Na anakuhitaji baby?
Mkewe. Kwa nini niite baby mimi kanzaa?
Haogopi.
Hawezi kuogopa, yani uoga hana.
hivi kiuhalisia kwa Gigy jinsi ambavyo ulivyo. Unajua sometimes wanaume tuna tabia ya kuogopa mwanamke fulani kutokana na lifestyle yake au jinsi.
Yeah. Mimi mwenyewe na tabia hiyo.
Love haina mambo, mapenzi hayana mambo.
Sasa
Unaogopa nini? Mbona unapanua miguu unaogopa nini? Yaani kama mimi naogopa nini?
ninachowaza nani alikuwa kwanza kumfuata mwenzake?
Nitamuita nitetee, mnanichanganya.
Nani alikuwa kwanza kumfuata mwenzake?
Yaani mimi nianzaje kumfuata mtoto wa watu?
Kumbe unaishi naye hapa hapa?
Hapana.
Muite basi. Aje kutetea. The guy anaitwa Ricky.
Ndio. Anaitwa Tariki.
Tariki.
Wewe.
Tariki.
Nawashwa.
Tariki.
Usifanye hivyo.
Subiri tumuite. Sitaka tumsalimie, kwani vibaya jamani Gigy, shemeji yetu.
Ana aibu.
Mbona unamuexpose tumeshamuona. Hebu tuitie Tariki, tuitie. Dada, tuitie Tariki. Muite, muite aje amtetee Gigy maana amesema hii kesi hawezi kuijibu.
Subiri kwa hamna. Kesi gani?
Ngoja kwanza mpigie simu. Sasa akapiga makofi bure hapa.
Hamna, ampigii simu bana. Gigy ana shida.
Nani anapiga makofi?
Sema Gigy, mbona umekuwa humble hivi sasa hivi? Yaani you are too cool. Sio Gigy ambaye petu tumemzoea kwa sababu
Msiwakalili binadamu, tunaweza tukapanda tukashuka tukawa humble tukawa tunaongea. So msinika.
Kesi hapa kidogo tapo.
kuna kesi hapa tukasema bana uje uitatue kidogo.
Kaa hapo kwa shemeji.
Njoo njoo kae hapa ndugu yetu bwana.
Karibu bwana shemeji. Kidogo. Sogea huko basi Gigy kidogo.
Bana shwari?
Sogea.
Hata hapa mimi na
Bwana kama kaa nyama nyama
Uhakika?
Sitaki.
Hapa anaonekana mpole mwenyewe. Uko poa lakini?
mpole kama kaa
Bana kumbe mnaishi pamoja sasa hivi eh?
unavyotuona hivi yo
Tariki. Wewe unajua sisi wanaume tunaongea, sawa? Ujue ukimwangalia Gigy mtandaoni tunakuwa na hofu fulani hivi. Wewe ujasiri uliupata wapi?
yaani kuwa na hofu sijaelewa.
Kuweka siara zako akuelewe.
Sauti kidogo sikusikii. Ndio naongea hivi
Yaani
Pole.
mpole.
kumtongoza Gigy inamaanisha kwa jinsi ambavyo Gigy lifestyle yake jinsi alivyo na nini. Yaani huo ujasiri ulipata wapi? Kulikuwa kuna ukaribu gani mpaka ukalink up na Gigy?
Sasa mimi si mwanaume brother kama ulivyosema.
Na ulilink up vipi na Gigy?
Nilimtafuta, nikamtongoza fresh.
Ulimdm mwenyewe kwenye Instagram au?
Yeah, nilimDM, sina mpenda afu mimi mwanaume kwa hiyo siwezi nikaficha hisia zangu.
Kimeumana.
Utavumilia?
Sasa wanasema, Yesu anakatulia.
Gigy anaeka ndugu yangu, dada yetu si tunamjua.
Kagani.
Ngoja.
Watu wanasema Gigy mtemi sana, mtu mavurugu sana.
Ah ah.
Wewe kwa muda ambao umekuwa naye Gigy, najua hizo story pia hata ulikuwa unakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii, right? Umeshakuwa naye kwenye mahusiano, unaishi maisha ya nje na ya ndani pia. Unaweza kumdescribe vipi Gigy Money kwa jinsi ambavyo umemuona na unaishi naye? Ni vile ambavyo watu wanadhani yuko hivyo au ni nje tu anaonekana yuko hivyo ila kiuhalisia ndani hayuko hivyo?
No, ni different. Kama mtu ambaye unamjua G, kama mimi ni mpenzi wake ama mpenzi wangu, namjua vizuri, ana nidhamu, upendo. So tunaishi poa, ni tofauti anavyokuwa katika nje ya hapa ama nje ya maybe huko watu wanapomwona mitandaoni, maybe wengine ni kazi yake, msanii. Kwa hiyo anapokuwa na mimi fresh kinyamwezi.
Okay.
Wewe una umri gani?
Mimi miaka 23.
23. Gigy unajua ana miaka mingapi?
Ya namjua.
Eh?
Najua.
Hivi wewe Roja, ngoja nikuulize. Roja, wewe unataka kufukuzwa kama ICU, eh?
No. Sio nataka kufukuza, tunataka no, yani mimi I think unajua, sikia nikwambie mshikaji wangu.
Unataka kuleta mambo ya kina Maimartha sasa hizi jamani.
Tupiga tu story.
Comment za mitandaoni watu wanasema wewe ni mdogo, Gigy ni mkubwa, kwa hiyo wewe like una date na mshangazi.
Asa, no, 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 haiwezi kuwa hivyo.
Ni mshangazi Roja, sijafika hata miaka
Kwa sababu wanasema
Why?
30.
mshikaji anaonekana mdogo.
No, so kwani mapenzi ni umri?
Sijafika hata miaka 30 jamani. By the way, ningekuwa na miaka 50.
Ngoja nigo.
Unampenda.
Ngoja niwape historia moja. Kama kuna mtu ambaye Muislamu, mtume wetu Muhammad au vipi? Mimi nimesoma dini kidogo. Alikuwa na mpenzi wake, sijui Bi Khadija, sijui Bi Aisha. Mtume alikuwa na miaka 25, Bi Aisha alikuwa na miaka zaidi ya 45. Alafu so yeye tu ukiangalia mastaa wetu kibao akina Diamond wametoka na ngapi? Akina Zari, akina, kwa hiyo ni hivi ni vitu vya kawaida. Mimi sio mdogo hivyo. Mpenzi wangu tunapendana hivyo.
Kama atakukisi
Right. Yeah.
Naweza.
umeshazoea. But
Wewe ni mtu wapi?
Nimejizuia.
Tariq ni mtu wapi?
Mimi Mzanzibari na Mzalamo.
Ah, okay. Mtoto wa pwani kabisa, ni ile pwani yenyewe iliyonyooka.
Gigy mimi wanapiga naye story, unajua sometimes nampigaga simu ananiambiaga unataka kumuoa. Kweli eh?
Yeah, sure.
Ananiambia bana, yani unaikazia sana issue ya kumuoa.
Bana namuoa, si unaona kabadilika, katulia dada yenu.
Ushinda kumtambulisha kwenu?
Anamjua na kwao pia ananijua fresh.
Home vipi kwanza?
Wacha.
Ulivyosema kwamba jamani sasa mimi Gigy ndo jambo letu, ndo mko wetu huyu hapa. Nyumbani ilikuwaje kuwaje?
Yaani sijawahi kupokelewa vile. Wamenipokea, yani lazima nijibu mwenyewe. Wamenipokea vizuri.
Gigy kwani
Amekupokeaje?
Yes, mama mkwe wangu naongea naye ananishauri, ni mmoja wa watu ananiambia niache pombe sana pia. Kwa hiyo ni bibi.
Hivi Gigy
Naongea na familia yake naweza nikasema.
Gigy unaweza kubadili dini kwa ajili ya shemeji yetu, maana tayari yeye ni Muislamu.
Yeah. Yeah. Yeah, mamangu pia ni Muislamu.
Na okay. Kwa you good kubadilisha dini pia.
I'm good about it. Kwani au na usome kidogo mimi hapa alif be.
Unawaambiaje wale ambao wanasema huyu naye tunampa muda? Unawaambiaje?
Unajua kuna muda wa kutulia na kuna muda watu wengi wanafanya mapenzi, lakini wengine wanakuwa katika kiki ama wanakuwa na fake love, wana fake mapenzi. Lakini for this time kuna muda mtu lazima utulie na ufanye maisha, ujue wapi unapoendea. Yeah, so mimi naamini katika hili jambo huenda Mungu atuongoza mpaka kwa hapa. Yeah, na vitu vingi
Kwa mtu ambaye anaweza kama unaona Gigy kwenye mitandao, labda mtu fulani wa mieyusho nini, kitu gani ambacho umemkutana nacho Gigy na umemrekebisha sasa hivi unaona da bana, hapa kweli wanaume wangu nauona nimemrekebisha, like kama
vitu vingi sana. Yeah, vitu vingi mfano kama of course watu kwa wanamuona maybe akiwa anakunywa pombe, lakini nimemkazia sana katika masuala ya pombe na vitu vingi, so hivyo sioni siwezi bro.
utaweza la pombe.
Yeah, anywe. Ndio maana.
Kwa hiyo sometimes zile akitoka na washikaji zake wakina Joni Joni nini, na wewe unamsindikiza au unabaki nyumbani?
No, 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 mi nakuwa katika mishe zangu sometimes. Anaenda, anarudi, lakini nakuwa nampigia simu anytime anapokea fresh. John hiyo pia ni mshikaji wangu pia.
Lakini sasa mtu anaweza kauliza akasema kwamba Kwa miaka 23 it's look like haujamaliza bado ujana wako. Unaweza kuja kumtafuta yeye yani hajamaliza.
Kwa hiyo ngoja mimi ninamalizia ujana. Wewe unatafuta kuchambwa wewe. Sijui kwanza. Yaani mnaenda deep sana.
Hivi.
Kitu gani kingine Gigy ambacho unamuona anapenda tofauti na pombe?
Anapenda tofauti, yani furaha yake ama sijaelewa.
Yaani furaha yake, of course, yani furaha yake ambayo pia unaona sema tukiachana na pombe kuna kitu kingine anapenda sana.
Music.
Only music.
Yeah, anapenda.
Bwana anasemaga anasema anapenda sana mapenzi.
Yeah, mapenzi anapenda si mpaka mpende mtu kama hivi. Yeah, so kwani unaweza kupenda mapenzi bila kumpenda mtu?
Mnanichokonoa lakini najitahidi kuwa humble. Baby ukimaliza rudi ndani maliza nao. Umenielewa?
Hiyo tumalizane naye.
Hivi mwingine nataka kuuliza la mwisho ili hapa. Ah, bwana Tariki bwana mieyusho, Tariki yupo Tariki bwana pale Mseleleko, Kibenteni kwa Gigy.
Yeah.
No.
No, I'm just trying to ask this. Mpaka naongea Kiingereza bidi uheshimu lugha yangu eh. Pengine mishemishe zako labda watu watakusupport, mfanye biashara, unapiga mishe gani, mwanamuziki au nani?
Yeah. Yes, mi artist and then pia na biashara yangu.
Okay.
Yes, na mtu ambaye anaona sijui kwa nimefuata nini kwa mpenzi wangu. It's okay, si ni yeye. But mi najua kitu gani ambacho nafanya na sisi tunapendana sana. Yeah.
Nakutakia kila la heri kwenye mipango yenu ya ndoa.
Nashukuru sana inshallah.
All the best.
Bwana Tariki kuja sitendeleke.
Ulikuwa chumbani ndani kule?
Okay.
Yeah.
Unakunja nguo?
Roja malizia sana.
Oh, no,
Haina noma, shukrani.
Roja wewe mtaalamu kweli kwa namna hiyo wewe. Wewe Roja mpumbavu.
No.
Hapana, haki ya Mungu nyinyi mmenizoea sana. Hivi kweli Roja wewe?
Ah, no, sasa anaweza kama mmefua pamoja.
Si msaidia hapo.
Hamna, amekaa jamani, jamani.
Si anaweza kumsaidia mke wake. Eh?
Kwani ana vitu vyake ndani, hamna TV, hamna vitu vya kufanya. Hivi Roja kamwambia. Roja mimi ndo maana siolewi. Watu kama nyinyi ndo mnaharibu.
Ah, sasa sisi ndo mashemeji. Ajue mashemeji zake.
Hiki trendi. Mimi tena naonekana mbaya, tulipanga au?
Ah, sio hatujapanga bwana.
Sasa ndo akunje nguo. Mko amesema hata anaoga.
Gigy.
Nilikuwa nimekumisi mshikaji wangu, nilikuwa nimekumisi mshikaji wangu.
Mashemeji ndo nyinyi.
Mama Myra.
Hamna ndoa. Gwali. Nyinyi mnataka kuja na picha zangu siku ya harusi. Huyu ndo namuoa mmeweka mabango. Yaani taolewa kimya kimya kazura.
Gigy. Wakati tuko.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.